Ahlan wa sahlan, marhaba, mie wenu kawaida kiongozi Zuba, nipo hapa kurepresent Kenyatta Market FM. Niite mwana mama Zubairi, nitaitika.
Fasting from dawn till dusk.
Habari ya sasa semekana Waislamu kote duniani watakuwa kumaliza mfungo wao na kuweza kuswali Salatul Eid Jumatatu. Kwa hivyo serikali ya Kenya inatangaza kutakuwa na public holiday kuwezesha Waislamu kuweza kusherehekea na jamii na majamaa zao bila bughdha yoyote.
صلاة العيد أثابكم الله.
Na tukirudi upande wa Kenyatta Market, vile tulikuwa tumewatangazia hapo awali ya kwamba wana wafadhili watakuwa wenye kuja Kenyatta Market na kuweza kuwapatia watu pesa, yaani kukwachua watu pesa. Baadhi wana Kenyatta Market walijitokeza kwa wingi na kuweza kujimwayamwaya uwanjani, huku hopes zikiwa juu ya kwamba wanatoka pale na mifuko kama zimefura.
Habari zenu, naitwa Aida Njenga kutoka kampuni inaitwa Longitude Finance na tumekuja hapa kuwapatia loans. So we're very happy. Thank you. Pole. Naitwa Aida Njenga kutoka Longitude Finance. Yes.
Habari zenu, kwa majina naitwa Grace Motuko, nimetoka Longitude Finance. Sisi ndo tunaongea mambo ya loan sana sana, na tutasikiza, tutaendelea kuinteract. Asanteni.
Wafadhili walitembezwa soko na kamati ya Kenyatta Market ikiwa chini ya Bwana Moses Wenani, ambapo ndio chairman wa sasa, na kuweza kuwarahi wana Kenyatta Market waweze kuchukua mikopo kwa wingi ili waweze kuendeleza biashara zao.
Niko na swali ya kwamba hata hapa si wasichana peke yao, hii loan mnapea hata vijana boys, kwa sababu nimeona wasichana ndio wako mbele wanaongea, vijana wakapo wamenyamaza, wanapewa loan.
Na pesa ukichukua zina kanuni zake. Sasa hizo kanuni, baadhi ya wana Kenyatta Market yaonekana walianza kusitasita, huku wengine wakirudi nyuma nyuma, kwani sio vile ilikuwa ya kwamba ni kwenda kupokea saa hiyo hiyo na kuendeleza juhudi za shughuli zao.
Tukishasikia pia kutoka kwa Mr. Alex ambaye anatuongelesha mambo ya loans, alafu pia tutakuwa tumesikia kwa financial service providers. Ndio tukichukua maswali itakuwa maswali nne peke yake. Tukishajibu hayo turudi biashara yetu. Kwa kama ni training tuifanye from within the market area because you are business people, you know you can be in training in Westlands na mteja yuko hapa na ikuwe ngumu sana we kuattend kwa huo mteja. Kwa hivyo we will talk to them so that training is done within the market. Forms will also be filled within the market to make your work easier. So the committee cares about you and the committee does not want you people to go through a lot of strenuous processes. And in terms of applying for loans, mumesikia requirements.
Nakumbuka nikiwatangazia hapo awali, binadamu anapenda cha kupokea, sio apokee na arudishe. Anataka apokee kiwe chake kabisa kabisa. Sasa hapo watu ukiambia watu ni mambo ya kurudisha, mtu anaanza kurudi nyuma nyuma, anaona mambo ni kama atamwendea mrama, ni kama unamshika koo, wataka kumnyonga, yeah. Utaki aone kesho bwana, naye ana hamu ya kuona kesho bwana. Sasa hapo hamtaelewana kamwe. Nami ungana nami hapa Kenyatta Market FM. Yasemekana tarehe 12 ambapo itakuwa Jumamosi mwezi wa 4, Record studio ya bwana anajiita Jimmy. Atakuwa mwenye kualika watu na kuweza kufanya mambo yake hapo. Kwa hivyo anaalika wote wana Kenyatta Market na muweze kujumuika pamoja na wale wageni watakuwa wametoka sehemu mbalimbali. Yote mtayaona, mimi sijui yana yapi, bali atakuwa mwenye kuyaweka hadharani.
My name is Jimmy Rogami. Let's go see where the action will be.
This year it's entry by donation.
Buy one, get one free.
So we are excited to work with 244 Brewing Company for the first time.
See you on the 12th of April.